Tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka wa 2022, siku ya Jumatano. Ikiwa siku ya leo inamaanisha sana kwani ndo siku ambayo wananchi wanautazama mwili wa aliyekuwa rais wa tatu wa Kenya hayati Mwai Kibaki wakiuaga kwa heshima. Na baadaye wananchi hao watakuwa wanapata fursa ya hafla ya kuhudhuria pale Kasarani siku ya Ijumaa na kisha kabla ya mazishi yake siku ya Jumamosi pale Othaya nyumbani kwake. Karibu sana, nichukue fursa hii kukukaribisha. Ninatumaini kwamba u mzima buheri wa afya. Karibu kwenye Pure Africa Focus. Leo nikiwa nimekuandalia mambo tofauti tofauti. Kawaida tutakuwa tunazungumzia machache kuhusiana na hafla nzima ya kuandaa mazishi ya hayati aliyekuwa rais wa tatu Mwai Kibaki. Tutakuwa pia tunaangalia masuala mengine ambayo yamejiri. Shule zimefunguliwa, nitakuwa pia na kupasha yale ambayo yameweza kujiri katika baadhi tu ya shule ikiwemo shule ya upili ya Kisii, wakati ambapo wanafunzi walishuhudiwa ama walipatikana wakiwa wanajaribu kuingia shuleni na dawa za kulevya. Aha, miongoni mwa hayo ni kwamba pia wana Wiper ama wale wandani wa Kalonzo Musyoka wamesema kwamba ni lazima Kalonzo Musyoka awe mgombea mwenza Raila Odinga, ndo labda watakubaliana nalo. Tofauti na hiyo wao hawakubaliani. Aha, hayo ni masuala ya siasa. Ikiwa mgombea wa kiti cha urais katika tikiti ya Azimio ambaye yuko nchini Marekani atakuwa analazimika kusitisha safari yake ama kusitisha hafla ile ambayo ilikuwa imepangiwa kuchukua wiki moja na kurudi nchini kwa ajili ya mazishi ya rais ama aliyekuwa rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya Emilio Stanley Mwai Kibaki. Kwa hiyo Raila Odinga anatarajiwa kufika humu nchini hii leo, lakini kama ilivyo ya wanasiasa ni mengi, hatuwezi tukajua haswa kama atakuwa anafika leo hii. Okay, mbali na hayo ni kwamba katika sport pia nimekuandalia mengi tu. Hiyo jana tulishuhudia mechi kali katika robo fainali ya kwanza, na kunradi nusu fainali ya kwanza, Manchester City wakiwakaribisha Real Madrid, na tuliweza kuona jinsi ambavyo masuala hayo yalikwenda pale, wakati Man City ya ikiibuka na ushindi. Leo hii pia itakuwa ni zamu ya timu nyingine ya Uingereza dhidi ya Uhispania. Katika nusu fainali ni Uhispania pamoja na Uingereza. Mtazamaji, tutakuwa tunaona masuala hayo ya mpira jinsi yatakavyokuwa. Sijui wewe upo nyuma ya Real Madrid ama Manchester City ama Liverpool ama Villarreal. Aha, mtazamaji, mimi niko nyuma ya Manchester City hadi mwisho. Wewe sijui. Tutakuwa tunaangalia hayo masuala pamoja na mengine mengi, tutakuwa tunayacheki kabisa. Vile vile tutakuwa tunaangazia swala letu la mjadala au swala ambalo litakuwa linatupeleka hadi katika mjadala wetu wa siku hii ya leo, swala la ufisadi. Swala la ufisadi, wakati ambapo afisa mmoja wa Wizara ya Mazingira na Misitu amekabiliwa na ufisadi na kuonekana kufuja pesa nyingi zaidi kati katika miaka 4 ambayo ameweza kuwa katika wizara hiyo? Hili ni swala ambalo tutakuwa tunaliangazia hapo na nitakuwa nakuuliza swali. Zidi kutazama Pure Africa Focus. Mimi naitwa Kemanga Samuel, ukipenda The Black Messiah. Kumbuka kuwasiliana nami hapa studio kupitia kurasa zetu za Facebook ambayo ni Pure Africa TV pale Facebook. Uweze kuniandikia pale na nitakuwa pia nasoma maoni yako, na pia nitakuwa na shout out wale ambao wanacheki program hii moja kwa moja. Na pia usisahau kutuma katika ukurasa wangu wa Facebook ambao ni Kemanga Samuel, andika pale, nitakuwa ninasoma maoni yako. Vile vile andika kupitia ujumbe, andika ujumbe mfupi kupitia kwa namba 0796840560 tuweze kuzungumza. Usiende mbali, nachukua break fupi tu sana, fupi sana, na nitakuwa narejea na mengi. Mtazamaji, usiende mbali. Asante kwa kutazama Pure Africa Focus na karibu. Alright, kwa katika michezo hiyo jana tulikuwa tunatazama kinyang'anyiro ambacho kilikuwa kinahusisha timu mbili kutoka Uingereza na Uhispania. Manchester City ya Uingereza ilikuwa ikikaribisha katika uwanja wa Etihad Stadium, ikikaribisha Real Madrid, wakati ambapo tulishuhudia mchuano mgumu kweli. Timu mbili zote zikileta ushindani mkubwa, na hadi sasa hivi haijabainika wazi ni timu gani ambayo itakuwa inasonga. Hiyo jana nakumbuka nikiongea na mwenzangu hapa Chamasi, nikimweleza kwamba Manchester City itakuwa inamlaza Real Madrid. Alikataa kabisa hapa, akaweza kukataa na kubisha sana, lakini ni kwamba Real Madrid ililazwa. Na pia naweza nikasema kwamba michuano ya ama timu za Uingereza kidogo huwa zinapunjwa kidogo ama kuonewa. Manake ukijaribu kuangalia Manchester City Real Madrid wakipewa pale penati na kuweza kujaribu kuweka ile gap ama ule mwanya uliokuwa umewekwa tayari kupungua kidogo, maana Manchester City walikuwa na mabao matatu huku wenzao Real Madrid wakiwa na mabao moja. Kwa hiyo ile penalty iliweza kusababisha ile gap kukuja juu kidogo. Anyway, ni kwamba Kevin De Bruyne katika mwanzo wa mchezo dakika ya pili aliweza kuiweka mbele Manchester City kwa kufunga bao zuri sana lililo patikana kwa dakika ya pili akisaidiwa na Riyad Mahrez, raia wa Algeria. So aliweza kufanya hivyo na Manchester City wakawa wanaongoza. Gabriel Jesus dakika ya 11 aliweza kufunga bao jingine akisaidiwa na Kevin De Bruyne na kufanya mambo kuwa 2-0. Hadi dakika ya 33 Karim Benzema akifunga bao akisaidiwa na Ferland Mendy. Bao zuri sana. Benzema aliweza kusawazisha pale, na hii ikaonyesha kwamba Real Madrid ni Benzema na Vinicius Junior. Hao ndo watu ambao ni Real Madrid. Pasipo hao au bila hao, Real Madrid kama Real Madrid si Real Madrid. Jamani, tunaangalia juhudi ambazo wawili hao wanazifanya katika timu. Wanakufia timu. So Benzema aliweza kufunga bao ambalo kidogo si rahisi kwa mshambuliaji yeyote yule kufunga bao lile, lakini ni kupitia tu tajriba ndo inaweza ikafanya labda kitu kama kile kufanyika. Alright. Tukizidi tukiwepo hapo katika mchezo huo, tuliangalia dakika ya 55 ya mchezo, Vinicius Junior akitoka mbali sana na kufunga lile bao. Lakini mimi nawalaumu madefender wawili waliokuwa wakikimbia kuelekea lango pale. Mmoja angepanda kumkabili Vinicius na mwingine aende pale labda kusubiri ama kukava, lakini hawakuweza kufanya hivyo. Vinicius Junior alitoka katika mstari wa katikati na akaenda akafunga bao la pili, alifunga bao la pili pale na kufanya mchezo huo mabao kuwa 3-2 na kufanya sasa mchezo kidogo kuwa mchezo mgumu sana na zaidi. Okay, tunaangalia pia Phil Foden, bao lake la tatu. Phil Foden akipokea usaidizi wa Fernandinho akifunga kichwa safi ama header safi sana na kufanya Manchester City kuamka katika mchezo. Alafu pia tuangalie bao lake Bernardo Silva, na wakati ambapo ameangushwa pale Zinchenko pale chini, wakati anagagaa pale chini, referee hakuwa ameweza kusema kwamba labda ni foul, lakini alipeana ile advantage na Bernardo Silva alifunga bao wakati Real Madrid wanabunga bunga pale wakijiuliza labda ni foul au ni nini. Lakini kabla hawajapata jibu Bernardo Silva akawapea jibu, akawaambia kwamba hii ni advantage na advantage inatumika hivi. Right. Mwisho mchezo, Karim Benzema akifunga penati moja safi sana na kufanya mambo kuwa 4-3. Alifunga penati moja nzuri tu, lakini penati kama ile ni kosa la jinai kupiga penati kama ile kwa Mendy. Simpigie bado Mendy penati kama ile. Unakumbuka Aguero alijaribu kufanya kitu kama kile, Mendy alikamata tu na mkono mmoja. Kwa hiyo hiyo ni marufuku sana, marufuku sana kwa Edward Mendo. Benzema, usiwahi jaribu kumpigia Edward Mendo kitu kama kile. Anyway, hadi dakika 90 nyongeza 3 za mchezo, mabao 4-3. Wawili hawa watakuwa pia wanakabiliana wiki ijayo katika round 2 ama raundi ile ya pili, wakati ambapo tutakuwa tunashuhudia kinyang'anyiro kikali sana. Kumbuka kwamba sasa hivi hakuna ile away goal, ni mabao tunaangalia, ni mabao ndo yanayoangaliwa na si away goal. Kwa hiyo Manchester City itakuwa katika kibarua kigumu cha kusaka mabao zaidi au kuzuia ushindi dhidi ya Real Madrid, na kupitia hapo nafikiri mambo yatakuwa yanaenda vizuri katika upande wa Manchester City iwapo wataweza kuhifadhi ushindi huo. Tuangalie mechi ya leo ambayo ni Liverpool itakuwa inacheza na Villarreal. Mwendo ni ule ule saa 4 usiku. Liverpool watakuwa wanacheza na Villarreal ya kutoka Hispania, na timu hizi mbili ni timu ambazo zimeonyesha fomu nzuri sana. Liverpool wakiwaondoa Benfica, kisha Villarreal kuondoa wale Giants Bayern Munich wa Ujerumani. Hakuna aliyetarajia. Nakumbuka hapa studioni tulizungumza wakati mmoja tukasema kwamba hapa tunaangalia Real Madrid wakibanduliwa nje. Ilikuwa tu ni mtazamo, lakini pia tukaangalia na kusema kwamba Villarreal wanapelekwa nyumbani, lakini ajabu ni kwamba Villarreal wapo mchezoni na hii leo watakuwa wanashuka dimbani pale Anfield, Uingereza, kuvaana na Liverpool. Je, unafikiri Liverpool ataweza kupenya hatari hii ambayo ilimshinda Bayern Munich? Na wawili hao pia kati ya Real na Bayern Munich walikutana round 2, na wengi walisema kwamba katika round 2 pale huenda Real Madrid, kunradi Bayern Munich ingepata ushindi mkubwa, lakini mambo hayakuwa hivyo. Ilitokea sare ya bao 1-1 na Villarreal wakawa wamefuzu kwa bao moja au mabao 2-1. Anyway, leo tunaangalia ni kitu gani ambacho kitaenda kuhappen kati ya Villarreal na Liverpool, mechi ambayo ni ngumu kabisa. Inatarajiwa ushindani mkali kabisa, ushindani mkali kabisa. Mtazamaji, wewe kama wewe unafikiri ni kitu gani ambacho kitakuwa kinafanyika katika mechi hiyo? Tuma maoni yako vile vile kwenye 0796840560, tutakuwa tunaangalia. Alright, nikupashe tu kwa haraka tu mechi ambayo pia itakuwa inafanyika hii leo. Hii leo Serie A kutakuwepo na mechi pale za ligi ile Italy, ambapo Fiorentina mwendo wa saa 1 itakuwa inapiga na Udinese, kisha Atalanta watakuwa wanapiga na Torino na Bologna watakuwa wanapiga na Inter Milan. Hiyo ni mechi ya leo ama mechi ambazo zitakazochezwa leo katika pale Italia. Mtazamaji, mchezoni ni hayo tu, na hiyo kesho tutakuwa tunaangalia matokeo ya Liverpool na Villarreal, ni nani atakaye dhihirika hapo. Kumbuka kwamba tunatazamia huenda fainali ikawa kati ya Uingereza kwa Uingereza ama Uingereza na Spain ama Spain kwa Spain. Mambo huenda yakatokea, mambo ni kangaja, huenda yakaja. Kwa hiyo chochote cha tarajiwa na chochote cha kuweza kufanyika. Huenda tukashuhudia fainali kati ya Liverpool na Manchester City, au tutazame fainali kati ya Villarreal na Real Madrid, au pia huenda tukatazama Villarreal na Manchester City, ama vile vile tunaweza tukatarajia Manchester City na Villarreal ama Manchester City na Liverpool. So chochote chaweza kutokea. Ndio hayo katika spoti. Nichukue time fupi hivi niondoke kidogo, lakini nitakapokuwa narudi, nitakapokuwa narejea, nitakuwa narejea na habari nyingi nyinginezo ambazo zitakuwa zinahusiana na siasa pamoja na masuala mazima ya ufisadi hapa Kenya. Inaingia katika mambo ambayo kidogo yanasikitisha, kidogo yanasikitisha. Right. Na mcheki pale mmoja hapa anasema Villarreal all the way tonight, Madrid versus Liverpool to the finals. Aha, Chamasi ananiambia. All right brother, tutakuwa tunacheki hiyo. Melody Nyongesa anasema kwamba following akiwa pale maeneo ya Thika, Nairobi pale. All right, thank you so much viewers for tuning in and thank you for watching Pure Africa Focus. My name is Kemanga Samuel, the Black Messiah.
I'm taking a very short break. I'll be back with many more. Alright, asante kwa kutazama Pure Africa Focus na karibu tena. Okay, mtazamaji, tuangalie maswala madogo hapa ambayo yanahusiana na siasa kidogo. Ehe, tuangalie maswala ambayo yanahusiana na siasa kidogo hapa. Wendani wa Kalonzo Musyoka wamesema kwamba wao watakuwa hawafurahii wakati ambapo ikiwa Kalonzo hatakuwa mgombea mwenza wa Raila Odinga. Wamesema kwamba Kalonzo Musyoka wamekuwa na urafiki na ukaribu wa kazi na kinara wa ODM Raila Odinga, na hawaoni haja ama hawaoni sababu ya kinara wao ama mkubwa wao kutoshirikiana ama kuto tangazwa kama mgombea mwenza wa Raila Odinga. Na wamesema kwamba wao kulingana na venye sehemu ambazo wanatoka, wanachotaka tu si kingine bali ni Kalonzo Musyoka kuitwa ama kutangazwa kama mgombea mwenza wa Raila Odinga. Na hiyo sasa inaleta kazi ngumu sana katika maamuzi wa vigogo hao kati ya Raila Odinga na William Ruto, kwa sababu ya ukaribu wa watu ama ukaribu wa wale ambao wana wachukulia kama wandani wao ama rafiki zao kikazi. Tukiangalia IEBC ilikuwa imetoa makataa ama siku ya mwisho ambayo IEBC ilikuwa imetoa ilikuwa kufikia kesho tarehe 28 kuwa wagombea wote wao wametangaza wale ambao wanafanya nini, wana run ama wanagombea ama ni wagombea wenza. Ilikuwa imetoa makataa na yalikuwa yanaisha hiyo kesho.
Lakini IEBC imeweza kuongeza makataa hayo na wagombea viti vya urais na ugavana wana hadi tarehe 16 mwezi Mei au mwezi wa 5 kutangaza wagombea wenza wao. Huku hayo yakijiri ni kwamba Kalonzo Musyoka ameweza kushikilia pale pale kwamba lazima awe mgombea mwenza wa rais ama mgombea wa urais Raila Odinga, na amesema kwamba iwapo hatagombea kama mgombea mwenza, Raila Odinga atafeli katika kura. Sasa hayo hatujui iwapo yatakuwa ni madai ya kweli, tutasubiri tu kuona. Tutasubiri kuona iwapo hiyo itakuwa ina ukweli wowote pale. Thank you so much. Namcheki Rioba Flozi, asante sana, asante sana Rioba Flozi. Okay. Raila Odinga ambaye alikuwa ameandamana na wenzake ama vigogo wenzake kuelekea pale Marekani kwa shughuli ya kuzungumza na Wakenya wanaoishi kule nchini Marekani, atalazimisha kusitisha hafla hii ile na kurejea nchini kwa sababu ya mpangilio ama kwa sababu ya mazishi ya hayati Mzee Emilio Stanley Mwai Kibaki ambayo itakuwa inafanyika siku ya Jumamosi pale kaunti ya Nyeri, Othaya. Raila ambaye aliambatana na wenzake ikiwemo Martha Karua watakuwa wanarudi leo nchini ili kuendelea na hafla na matayarisho ya mzee Emilio Stanley Mwai Kibaki. Leo ikiwa siku ya tatu, Wakenya kuruhusiwa kuangalia mwili wa hayati mzee rais wa tatu Mwai Kibaki, ambao hafla hiyo inaendelea pale katika majengo ya bunge, kisha baadaye mwili utakuwa unabebwa na kurudishwa katika hifadhi ya maiti pale Lee. Alafu siku ya Ijumaa itakuwa ni holiday pale, itakuwa ni siku ya kupumzika, na maswala ama hafla ama misa ya wafu itakuwa inafanyika katika uwanja wa Kasarani pale ambapo wananchi watakuwa wanafika kule kwenye hiyo misa ya kuaga mwili wa marehemu Mwai Kibaki. Kisha siku ya Jumamosi atakuwa anazikwa kule nyumbani kwake Othaya, eneo bunge la Othaya katika kaunti ya Nyeri. Okay, matayarisho ya kaburi la Kibaki yanazidi kuandaliwa siku hii ya leo, na baadaye saa kama moja ijayo au mbili, waziri wa Interior Cabinet Secretary Fred Matiang'i atakuwa anazungumzia juu ya matayarisho na atakuwa pia anatoa mwelekeo upi ambapo au mwelekeo upi utakao kuwa unafuata katika hafla hii ya kuandaa mazishi yake mwenda zake Emilio Stanley Mwai Kibaki. Waziri wa usalama Matiang'i atakuwa anapeana mwelekeo hiyo baadaye, labda kwenye saa moja hivi au masaa mawili ambayo yanakuja, atakuwa anatoa mwelekeo. Tusubiri kuona yale ambayo yatakuwa yanajiri ama yale ambayo yatakuwa yanatangazwa na waziri huyo wa usalama wa ndani. Alright, ni kwamba matayarisho yanaendelea kwa sasa hivi na katika uwanja na matayarisho haya yanaendelea katika nyanja mbili, uwanja wa Othaya Boys na uwanja wa Approved. Hizo ni kati ya nyanja ambazo zinaandaa hafla hiyo ya mazishi ambazo zitakuwa zinaandaa, na ni kwamba katika uwanja wa Othaya Boys pale ni maandalizi, wakati ambapo wageni mashuhuri watakuwa wanatua katika uwanja ule wa Othaya Boys pale. Alafu watakuwa pia wanaelekea katika uwanja wa Approved kwa misa ya wafu. Hapo ndo misa itakuwa inafanyika katika uwanja ule wa Approved, wa shule ya upili Approved, lakini hiyo ni baada tu ya kutua katika ule uwanja wa Othaya Boys. Na ni kwamba wale wageni ambao watakuwa wanawasili pale, watakuwa wanapelekwa na gari la ama aina ya basi Basi watakuwa wanasafirishwa na basi, isipokuwa tu watu wachache wale VVIP, ya wale ambao wanaita watu VVIP, very very important people, ndo watakuwa wanaenda na magari yao hadi katika uwanja wa approved. Lakini watu wengine hawa watakuwa wanasafirishwa kutumia mabasi maalum ambayo yatakuwa yametengwa. Magari labda yatakuwa yanaachwa katika uwanja wa Othaya na kisha baadaye watakuwa wanasafirishwa na mabasi. Kwa hiyo ni kama nilivyokuambia kwamba ni watu kadhaa tu ama ni watu wachache watakuwa wanaruhusiwa kwenda na magari ya kibinafsi kama vile Rais Kenyatta mwenyewe, labda na rais ama mgombea wa kiti cha urais katika Kenya Kwanza, naibu wa rais William Ruto. Hao ni baadhi ya wale watakaokuwa wanaruhusiwa magari yao kwenda moja kwa moja hadi kwenye hafla yenyewe. Pia aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga watakuwa wanaruhusiwa, ni baadhi ya wale ambao watakuwa wanaruhusiwa na kwenda na magari yao ya kibinafsi, na labda rais wa nchi tofauti ambao watakuwa wamefika pia watakuwa wanaweza kuruhusiwa na kuingia na magari yao moja kwa moja. Lakini viongozi wa serikali wengine kama vile magavana, wabunge na viongozi wengine wakiwemo mawaziri watakuwa wanatakiwa kwenda pale na kuabiri basi au mabasi ambayo yatakuwa yanawapeleka moja kwa moja hadi kwa hafla pale ambapo rais mstaafu Mwai Kibaki atakuwa anafanyiwa misa ya wafu. Alright. Hafla hiyo ya maandalizi inafanywa na majeshi. Majeshi ndo yanafanya maandalizi hayo, yanakagua kabisa iwapo kuna upungufu ama kuna kitu ambacho kinatakiwa kufanya. Majeshi yako pale tayari kabisa kuhakikisha kwamba mambo yote yanakaa sawa sawa, wakiongozwa na mkuu wa majeshi Jenerali Kibochi mwenyewe yuko pale. Ndege za majeshi zilitua pale mida saa 4 hivi asubuhi kucheki hali ya usalama na hali ilivyo kwa ujumla, maandalizi yanakwenda kwa namna gani. So hiyo ni hafla ambayo ilikuwa imeongozwa na jenerali wa majeshi Kibochi akiongozana na wengine ili kukagua mambo ambayo pia yameweza kufanywa pale. Tumeangalia baadhi tu ya maandalizi ambayo yanafanywa kwa ajili ya hafla hiyo ama kwa ajili ya shughuli hiyo. Ni ikiwemo kutengenezwa kwa barabara ambayo sasa hivi imenyoka kweli, barabara zimetengenezwa kwa uzuri. Tuseme kwa mfano barabara ambayo inatoka kwenye shule ya wavulana Othaya kuelekea pale uwanja wa approved, wakati uwanja ambao hafla yenyewe itakuwa inafanyika ama hafla ya misa ya wafu itakuwa inafanyika, ni moja kati ya barabara ambazo zimeweza kutengenezwa na kuwekwa lami mpya nyeusi kabisa, kuashiria kwamba huyu ni kiongozi na wala si mtu hivi hivi. Lakini swali ambalo tulikuwa tuna ama swali ambalo wengi wanajiuliza ni kwamba rais kama Rais Kibaki, mbona yeye hajaweza kufanya ama barabara haikuwa imetengenezwa ya kuelekea katika nyumbani kwake pale, kwa maana ya kwamba kuwekwa lami na kuhakikisha kwamba barabara ambayo inakwenda pale kwake iko sawa sawa, ama tuseme mara nyingi amekuwa akitumia chopa katika masuala yake ya kuingia pale nyumbani, hatujui, lakini ni kwamba hajaweza barabara ndo zinatengenezwa kwa sasa hivi. Tulikuwa tunaangalia constructions zile zikiendelea kufanyika, hopefully zitakuwa zinakamilika kufikia hiyo Ijumaa, wakati ambapo Jumamosi hafla yenyewe sasa itakuwa inafanyika, na huenda hizo barabara sasa zitakuwa hazijengwi, zitakuwa zimesimama, na ni matumaini yangu kwamba zitakuwa zinaisha. Hiyo ni hafla ambayo imepangwa na serikali, na mambo ya serikali kwa kawaida huwa yana mipangilio mizuri kabisa, yana mipangilio mizuri zaidi. Alright, msafara wa mwili wa hayati Mwai Kibaki utakuwa unatolewa moja kwa moja. Moja kwa moja ni msafara ambao utakuwa unachukuliwa moja kwa moja kupitia usafiri wa barabarani kutoka jijini Nairobi hadi pale kaunti ya Nyeri. Hakuna ndege itakayotumika, labda tu ndege zitakazotumika pale ni za kuwabeba viongozi kama vile Rais Kenyatta, lakini hakuna usafiri wowote utakaofanyika kwa njia ya ndege. Ni usafiri wa magari moja kwa moja hadi katika uwanja ule wa Othaya. Alright. Na ni kwamba si wote wataingia katika uwanja wa Approved pale, sio wote. Si wote. Baada tu ya kuwasili katika uwanja wa Othaya Boys pale, wale ambao watakao kuwa wanaenda katika ule uwanja wa Approved ni wachache sana, ni watu tu ambao wameteuliwa kuenda pale, si wote watakaopata nafasi ya kwenda pale. Kwa hiyo kwa mwananchi wa kawaida ambaye labda angependa kwenda katika hafla ama misa ya hayati Kibaki, anaruhusiwa kwenda katika uwanja wa Kasarani. Atakuwa anaenda katika uwanja wa Kasarani hiyo siku ya Ijumaa. Pale ndipo wananchi atakuwa anaruhusiwa kuingia, lakini baada ya hapo sio watu watakao ruhusiwa. Alright, baada tu ya hafla hiyo katika uwanja wa Approved kuisha, wageni 500 peke yake, wageni 500 peke yake ndio watakao kwenda katika nyumbani kwake rais mstaafu ambaye ni hayati Mwai Kibaki. Ni wageni 500 tu ndio watakao pata nafasi pale nyumbani mwa Rais Kibaki. Na kati ya hao 500 ni wageni waalikwa kutoka nchi mbalimbali na viongozi wakuu serikalini humu nchini, ikiwemo rais wakiongozwa na Rais Kenyatta, naibu wa Rais William Ruto, kinara wa ODM Raila Odinga na wengine. Kisha baadaye kati ya hao 500 watakaopata fursa ya kuingia katika mji wa Rais Kibaki ni watu 100 peke yake, ni watu 100 peke yake ndio watakaoruhusiwa kuingia katika lile eneo la maziko ama katika lile eneo atakapokuwa anazikwa rais mstaafu marehemu hayati Mwai Kibaki. Ni watu 100 peke yake ndio watakaoruhusiwa kwenda katika zile sehemu zake za kuzikwa. Na kumbuka atakuwa anazikwa karibu na mkewe pale pembeni pale mwa mkewe aliyekuwa mama wa taifa Bi Lucy Kibaki, ndio atakuwa anazikwa pale Rais Kibaki na kupumzika. Kwa hiyo hiyo ndio ratiba ambayo ipo kwa sasa hivi kama nilivyokuwa nimekupasha siku ya leo, ikiwa ni siku ya mwisho kabisa kwa wale ambao wangependa kuona mwili wa Rais Kibaki na kuuaga. Ni hafla ambayo sasa hivi inaendelea katika bunge na itakuwa inatamatika pale saa 11. Baada ya hapo mwili utakuwa unabebwa na kurudishwa katika hifadhi ya maiti ya Lee, na Ijumaa itakuwa ni fursa ya ibada ama misa ya wafu pale Kasarani, na baada ya hapo Jumamosi hafla hiyo itakuwa inang'oa nanga katika kaunti ya Nyeri pale Othaya, ambapo ni nyumbani kwake Rais mstaafu marehemu Kibaki. Alright, hivyo ndivyo mambo yatakavyokuwa yanafanyika. Na iwapo wewe ni uko katika Nairobi pale, uko katika kaunti ya Nairobi, unaruhusiwa sasa hivi, una ruhusa. Hiyo jana nikawa nimezungumza kwambia kwamba unayo fursa nzuri tu ya kupata kuingia katika majengo ya bunge, lakini pale unaingia pale kuna ile searching, unapigwa tu search ya kutosha kabla ya wewe kuingia pale. Nilikuwa naangalia watu wanatoa mikanda yao, wanaangaliwa vizuri ili kuhakikisha kwamba hawana zile madini ya chuma ambazo huenda zikashikwa pale ama zikanaswa katika ile sehemu ya kunasa ama kudetect I mean. So katika sehemu zile za kudetect hautaruhusiwa kuingia na aina ya chuma chochote. Kwa hiyo lazima tu uwe umeenda pale ukiwa na nia ya kwenda kutazama mili na kuondoka. Mengine zaidi ya hapo huenda utakuwa unaleta balaa ama unajitakia balaa wewe mwenyewe. Alright, nichukue fursa ya kupata break fupi. Nitakuwa narejea na maswala mengine tofauti na hayo. Mimi naitwa Kemanga Samuel, kipenda The Black Messiah. Nimekwambia kwamba unawasiliana nami hapa kupitia kurasa zetu za Facebook ambazo ni Pure Africa TV, na pia unawasiliana nami kupitia ukurasa wangu wa Facebook at Kemanga Samuel. Tunazungumza. Usiende mbali, zidi kutazama. Asante kwa kutazama Pure Africa Focus na karibu. Okay, mtazamaji, wanafunzi wamefungua shule. Shule zimefunguliwa kwa wanafunzi wetu, na leo pia ikiwa ni siku ambayo wanafunzi wengi wanarejea shuleni.
Hiyo jana katika kaunti ya Kisii, kwa shule ya upili ya Kisii High, wanafunzi wawili walinaswa na dawa za kulevya wakiingia nazo ndani ya shule. Akizungumza principal ama mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Kisii alisema kwamba kwa sababu ya wingi wa wanafunzi waliomba msaada wa polisi ili kusaidia katika kukagua wanafunzi wanapokuwa wanaingia pale shuleni, maana ni wengi na wakati ambapo wanaingia pale huwa wanazidi, hata wakati mwingine wanaweza kuingia ndani na vitu ambavyo havifai ikiwemo dawa za kulevya. Mwalimu mkuu huyo alikuwa anaeleza kwamba kabla ya wanafunzi hao kuingia shuleni walihakikisha kwamba wanafanya ukaguzi katika mabweni yao na kuhakikisha kwamba hakuna chochote kilichokuwepo pale ambacho kinahusiana na dawa za kulevya ama vitu visivyotakikana katika shule ama katika ndani ya shule. Na hawakuambia hao wanafunzi jinsi watakavyofanya ukaguzi wao. Tofauti na hapo awali walikuwa tu wakiwafanyia ukaguzi wa kawaida na wanafunzi hao kuweza kuingia, lakini baadaye ilikuwa inapatikana kwamba wanafunzi wameweza kuingia ndani na bidhaa ambazo hazitakiwi ama bidhaa ambazo si nzuri ndani ya shule kwa mwanafunzi. Kwa hiyo jana wakaamua kufanya mtego kwa wanafunzi na kuamua kutumia polisi na mbwa wa kunusa kwa ajili ya ukaguzi. Kwa hiyo wakati ulipowadia, kama kawaida, polisi wakawa wameshafika pale na mbwa wao wa kufanya ukaguzi, kunusa na kubaini labda kitu ambacho sio kizuri. Basi hafla hii ikaanza vizuri tu, lakini cha ajabu ni kwamba wanafunzi wawili hao walipatikana. Mmoja alikuwa amepiga zile roll 10 za bangi, ameziweka vizuri katika carton moja ama kifaa fulani cha kubebea dawa, amezifinya pale nzuri kabisa na ameziweka pale vizuri na kwa njia moja mufti. Na hiyo ilibainika tu kwa kunusa kwa umbwa, pengine la sivyo ama singekuwa ni matumizi ya umbwa kunusa, hawangeweza kupata bidhaa hiyo. Maana kulingana na principal wanasema kwamba ni bidhaa ambayo pia ilikuwa imefichwa mbali tu sana kabisa. Kwa hiyo mwingine pia alipatikana na dawa ya kulevya akiwa ameiweka katika karatasi ya majani kubebea majani chai. Jamani, hawa wanafunzi wetu wana vituko kweli. Mwanafunzi anaenda shule kusoma lakini anaambatana na dawa za kulevya ambayo hiyo ni hatari kabisa katika hata masomo yake, katika hali yake ya afya. Sisi kama wazazi, wakati ambapo watoto wetu tunawaruhusu kuelekea pale shuleni, ni wajibu wetu pia kujua watoto wetu na kuwakanya baadhi tu ya tabia ambazo si nzuri. Sasa hivi watoto hao wako katika kituo cha polisi pale Kisii wakisubiria kusomewa mashtaka hayo na kufikishwa mahakamani baadaye. Okay, hiyo ndio iliyojiri pale. Ni kwamba watoto hao waliweza kupatikana, watoto wawili wa Kisii wakiwa na dawa za kulevya, mmoja akiwa amefunga katika bidhaa ya kubeba dawa na mmoja amebeba katika bidhaa ya kutunza majani chai. Na watoto hao ni kwamba wazazi wao huenda wakaajibika kwenye hilo. Hii ni moja kati ya vile vitu ambavyo vinaleta madhara katika shule, ama ni baadhi tu ya mambo ambayo yanasababisha utovu wa nidhamu shuleni. Tumekuwa tukishuhudia watoto wakichoma mabweni na kuharibu. Wamekuwa wakichoma mabweni na kuharibu mali za shule kama vile kuchoma shule na kuharibu majengo ambayo yamegharimu hela nyingi sana. Watoto hao wamekuwa pia wakiharibu, lakini pia huo ni mzigo mkubwa kwa mzazi, manake baada tu ya kuchoma ni mzazi ndo anafanya nini? Anagharamikia. Profesa George Magoha alizungumza na kusema hapo awali alizungumza na kusema kwamba yeye ama serikali haitawajibikia shule zilizochomwa na wanafunzi, isipokuwa zitakuwa zina shule ambazo zimechomwa na wanafunzi ni wazazi watakuwa wanaajibikia uharibifu huo. Sasa hiyo kidogo inaleta mzigo kwa wazazi na pia kwa mwanafunzi ambayo sasa unafanya hivyo na unajua kabisa mzazi wako atakayewajibika pale, anawajibika pale nyumbani akitafuta school fees ili alipe pale shuleni usome. Unaenda tu na bangi zako pale shuleni, unachoma bangi, baadaye kisha kula bangi zako na kushiba, unachukua maamuzi ambayo sio mazuri. Maamuzi ambayo sio mazuri kama vile kuharibu, kupiga hata walimu, kubehave ama kumisbehave mbele ya walimu, vitu kama hivyo, kupiga wanafunzi wenzako, mambo kama hayo sio mazuri, na matokeo yake ni matokeo duni katika mtihani wa KCSE au katika hata mtihani wowote ule wa kitaifa. Kwa hiyo ni tabia ambayo si tabia nzuri sana. Nilikuwa na cheki kwenye mitandao, nikacheki mtu mmoja anashangilia sana, anasema hapo sawa, hiyo ndio form. Nikashindwa sana na jamii yetu ambayo tunaishi hapa, nikashindwa sana na jamii yetu ambayo tunaicheki. So wanafunzi wajibikeni sana, msiwe na tabia kama hizo za kufanya mambo ambayo hayafai. Pale shuleni nenda usome, na kama hutaki kusoma, bora tu umwambie mzazi kwamba mimi shule imenishinda, sisomi, ndo mambo mengine yachukuliwe. Lakini maamuzi ya ajabu ajabu kama hayo mnayoyafanya hayaridhishi na si mfano bora katika jamii. Right. Tukiachana na hayo ya shule ya upili ya Kisii, tuangalie sasa story moja hapa ama kisa fulani hapa ambacho afisa mmoja anashutumiwa kwa tuhuma ya ufisadi. Tume ya uadili ama tume ya ICC ambayo EACC inachunguza na imeweza kubaini kashfa moja hapa ya ufisadi ambapo waziri mmoja ametuhumiwa na rushwa. EACC imechunguza jinsi pesa zilizonuiwa kununua vitafunio katika Wizara ya Mazingira na katika afisa mmoja wa afisi ya fedha katika wizara hiyo, Samuel Kariuki Njoroge ni afisa wa ngazi ya chini katika Wizara ya Mazingira na Misitu. Huyu ni afisa ambaye pia level yake ni ya chini ama anahudumu katika ngazi hizi za chini kabisa, anayehudumu katika Wizara ya Mazingira na Misitu. Mshahara wake analipwa shilingi 42,000. 42,000 ndo mshahara wa Samuel Kariuki Njoroge ambaye nimeshakwambia kwamba anahudumu katika Wizara ya Mazingira na Misitu. Mshahara wake kwa miaka 4, maana alianza pale 2018, 2018. Kwa hiyo kufikia sasa hivi, kama angekuwa anazidi kupokea ule mshahara wake wa kawaida shilingi 42,000 alafu na asitumie kiasi chochote cha fedha, akaunti yake basi ingekuwa na shilingi 2,016,000. Hiyo ndio ingekuwa akaunti yake kisoma. Lakini la kustajabisha ni kwamba katika akaunti yake alifanya malipo ya shilingi 79,763,944 kwa miaka 4 hiyo, akaunti hiyo ikifanya hayo malipo hadi Machi mwaka wa 2022, mwaka huu akaunti hiyo ilikuwa na salio la shilingi ama balance, ilikuwa na balance ya shilingi sio elfu bali ni milioni 22,469,999. Okay, uchunguzi wa EACC ukibaini ya kwamba Kariuki alipokea mamilioni ya fedha kutoka Wizara ya Mazingira na Misitu.
Na ushahidi uliowasilishwa mahakamani ulionyesha kuwa Kariuki alikuwa akiitisha fedha kutoka kwa wizara ama kutoka kwa hazina ya wizara hiyo kwa minajili ya kununua vitafunio. Jamani, vitafunio ama zile snacks. So pesa ambazo Kariuki alikuwa akiziitisha zilikuwa zinanunua zile vitafunio ama zile snacks. Aha. Na inasemekana kwamba kati ya mwezi Machi mwaka 2019 na mwezi Machi 2022 Kariuki alipokea shilingi 3,991,300 na zaidi shilingi 437,000 ziliwekwa kwenye akaunti yake mnamo Septemba 20 na shilingi 57,000 tu ndo zilikuwa withdrawn ama zilitolewa. So katika zile fedha ambazo ni shilingi 437,000 alizoziwekea kwenye akaunti yake, alitoa tu shilingi 57,000 ndio alizotoa. Disemba 2020 shilingi 465,000 ziliwekwa kwa akaunti yake ya personal account yake. Alikuwa anatumia account ya Equity. Ndio katika personal account yake, na alitoa shilingi 143,000 peke yake. Aha, ndo alizo withdraw kutoka pale. Pia hapa tunacheki kwamba Machi 2022 alipokea shilingi 485,000 na hakutoa kiasi chochote kile cha pesa. Huyo ni Samuel Kariuki Njoroge tunamzungumzia. Kwa hivyo mwezi wa tatu mwaka 2022 alipewa shilingi 485,000 na hakuweza kuwithdraw kiasi chochote cha fedha, labda kuonyesha kwamba aliwithdraw zikafanya hiki na kile, hakuweza kufanya hivyo. Uchunguzi wa tume ya EACC umebaini kuwa Juni 2021 tarehe 30 2021 Juni aliitisha shilingi 6,562,865 kutoka kwa hazina ya wizara. Pesa hizo alipewa kwa akaunti yake tarehe tofauti tofauti, yani kwenye awamu tofauti tofauti alipewa hizo 6,502,865 alipewa kutoa tarehe tofauti tofauti za mwezi huo ambao ni mwezi Juni, tarehe tofauti tofauti. Okay, kulingana na mahakama, alright, alafu pia hakuna hela yoyote ambayo ilionekana kama ilikuwa withdrawn kutoka kwa akaunti hiyo. Mahakama imeamua kuruhusu EACC kufunga akaunti ya Kariuki iliyo na shilingi ama iliyo na salio la shilingi 22,467,999. Imeamua tu alright, EACC imeamuru mahakama ifunge akaunti hiyo, ama mahakama imeamuru EACC ifunge akaunti hiyo kwa miezi 6 inayokuja ili uchunguzi uendelee kucheki. Mtazamaji wa Pure Africa Focus, jina ama swali ambalo nilikuwa nataka kukuuliza wewe ni kwamba Kenya ina deni kubwa. Deni hilo unahisi ni la halali au linasababishwa na ufisadi? Maana haya ni madai ya ufisadi hapa, haya ni madai ya ufisadi hapa moja kwa moja ambayo yanafanyika. Takuwa na kupeleka ama nalinganisha mishahara ambayo wanapokea wafanyakazi wa humu nchini na mishahara ya rais wa Tanzania, aliyekuwa rais wa Tanzania hayati John Pombe Magufuli. Tutakuwa tunaangalia tukijaribu kuweigh tuone jinsi ambavyo hela zinatumika. Hii Kenya ni nchi ambayo haistahili mikopo kabisa, maana hela hizi za kutosha kabisa, zipo za kutosha, isipokuwa njia ya kuzisimamia ili ziweze kutumika vizuri ndo haipo. Kwa mfano, jamaa kama huyu mshahara wake 42,000, mshahara mzuri tu, mshahara ambao unatosha kufanya mambo yake ya mwezi na kila kitu, familia na hata labda kusomesha mtoto.
ama labda hata kuchukua tuseme unamruhusu kabisa kuchukua mkopo na kuendeleza mambo yake ya kawaida, tuseme ya kimaisha. Maanake mshahara, wakati ambapo una mshahara utaweza kufanya kitu chochote pale, unaruhusiwa kuchukua mkopo. Lakini tukiangalia amefanya zile transactions za ufisadi hapa, akidai pesa kwa ajili ya kununua vitafunio tu. Kununua tu vitafunio vinampa shilingi hadi milioni 22 ambazo sasa hivi zinapatikana kwa akaunti yake, na kwa sasa hivi zimefungiwa, haziwezi zikafanya kazi. Swali ambalo nimekuuliza ni kwamba unahisi mikopo ambayo ama Kenya ina deni kubwa katika nchi tofauti tofauti ilizokopa, unahisi kwamba deni hilo ni halali Kenya ikope, ama unahisi kwamba Kenya inastahili mkopo, au deni kubwa hilo pia linasababishwa na ufisadi? Maoni yako kwenye kurasa yetu ya Facebook Pure Africa TV @KemangaSamuel, nitakuwa nasoma maoni yako hiyo baadaye. Nachukua fursa ya kuenda break ama kwenda mapumziko, nitakuwa narudi na kuzama ndani ya mjadala tuweze kuzungumza. Ikiwa sasa hivi ni saa 9 dakika ni 5, kufikia saa 9:30 tutakuwa tunaondoka hapa studioni. Zidi kuungana nami hapa na zidi kutazama, usiondoke ili tuweze kusemezana pamoja. Usiende mbali. Naitwa Kemanga Samuel, the Black Messiah. Right, asante sana kwa kutazama na karibu. Ikiwa sasa hivi dakika ni 8 baada ya saa 9, dakika 8 baada ya saa 9, kama nilivyokuwa nimekuarifu ni kwamba Kenya ina deni kubwa. Deni hilo unahisi ni halali Kenya kukopa deni, au deni kubwa hilo pia linasababishwa na ufisadi, au kwa sababu ya ufisadi pia Kenya haiwezi ikaenda pasipo na mikopo? Okay, mtazamaji, tuangalie tu Kwa mfano, tuangalie tu kwa mfano, aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Tanzania, hayati John Pombe Magufuli alipunguza mshahara wake kutoka dola 15,000 hadi dola 4,000. Akawa analipwa dola 4,000. Dola 4,000 ni sawasawa na shilingi 400,000 za hela za Kenya, ama shilingi milioni 9 za Kitanzania. So Rais Magufuli alikuwa anakula mshahara wake kama shilingi ama shilingi milioni 9 za Kitanzania sawasawa na shilingi 400,000 za Kenya. Okay. Tukijaribu kuangalia rais wa Kenya ambaye ni Uhuru Kenyatta, mshahara wake ni shilingi milioni 1.4. Kabla ya hapo alikuwa na mshahara wa shilingi milioni 1.25. Wakati ambapo walipunguza ile ambayo tunaita the pay cut, alipunguza shilingi 250,000 na mshahara wake kusimama kwenye milioni 1.4. Alright. MCA ama yule mwakilishi wodi wa Kenya anakula shilingi 165,000. Laki moja shilingi 165,000 ndo anazokula MCA. Na wakati mwingine huenda pesa hizo zikaongezeka ikitegemeana na vikao na hafla ambazo wamekuwa wakizifanya katika bunge la County Assembly. Kwa hiyo huenda ama kuna uwezekano kiasi hicho cha pesa zikapanda ama kikapanda hadi shilingi 500,000, pesa ambazo Rais Magufuli hakuwa anazipokea kwa mwezi, yeye na ni rais, the head of state. Kusikitisha sana. Okay, ukiangalia pia mshahara wa Magufuli na mshahara wa rais, mshahara wa mbunge wa Kenya, jamani, tofauti kubwa sana. Mbunge hapa Kenya anakula hela zisizopungua 700,000, shilingi zisizopungua 700,000 ama shilingi zaidi ya 700,000 ndo mbunge wa Kenya anakula kama mshahara kwa mwezi. Magufuli alikuwa akila shilingi 400,000, pesa za Kenya 400,000 kama mshahara. Na tunasema kwamba deni letu eti Kenya uchumi wake unapanda. Pesa hizi zote ni za kazi gani? Mtazamaji, ni haki kweli mtu anakula shilingi 165,000 kweli, au ni kwa sababu anafanya kazi kwa muda mfupi? Basi huyo ni MCA. Aha, mbunge tumeshaona zaidi ya shilingi 700,000. Senator hatujaongelea governor ambaye huenda akala kitita cha pesa kupita shilingi 800,000 hapo. Hii inasikitisha sana. Wakati wa Kenya wengine wanapewa shilingi 20,000 kama mshahara. Kwa mfano tu walimu waliongezea mshahara wao na kufika mwalimu wa chini kufika shilingi 21,000. Huyu ni mwalimu ambaye anawahi kila siku asubuhi na kwenda pale darasani na kuzungumza na wanafunzi hadi wakaelewa kitu, na hatimaye kumfanya mwanafunzi kuwa tegemeo la kesho, na akawa labda huyo MCA ama huyo rais au huyo mbunge. Lakini yule mwalimu ambaye anafanya kazi hii ngumu, pesa zake za chini sana analipa shilingi 21,000. Je, ni haki kweli? Na je, Kenya ni kweli kwamba haina ule uwezo wa kusonga kweli kabisa? Ukijaribu kuangalia hizi hela ni nyingi sana. Kwa mfano, jamaa alikuwa anapokea shilingi 42,000 kama mshahara wake, lakini pia amekuwa akiitisha pesa kwa minajili ya kununua vitafunio na kuweka pesa hizo kwa manufaa yake. Kwa mfano, tunaangalia wakati ambapo aliitisha hela za vitafunio, aliitisha shilingi ama alipewa shilingi katika mwaka ule, alright, shilingi 437,000, na kati ya hizo pesa shilingi 437,000 alitoa shilingi 57,000 tu Pesa zingine hizo alijiwekea. Na katika mwaka mwingine aliomba shilingi 465,000 ambazo 165,000 ambapo alitoa shilingi 143,000. Wakati mwingine aliomba shilingi 485,000 na hakutoa pesa yoyote ile, alitunza yote. Kwa hivyo ukijaribu kuangalia hapo alijikusanyia pesa, lakini sasa hivi yuko katika mikono ya sheria, manake mahakama sasa imeamua iko juu yake pale dhidi ya tuhuma za ufisadi. Je, unahisi kwamba Kenya inafaa kukopa au unafikiria vipi ukilinganisha na ufisadi ambao unafanyika katika nchi yetu ya Kenya? Tumia maoni yako kwenye 0796840560 kwenye kurasa zetu za Facebook Pure Africa TV Facebook page, na pia kwenye akaunti yangu ya Facebook @KemangaSamuel tuweze kuzungumza. Alright. Niende tu moja kwa moja kwenye maoni ya watazamaji ambayo wameweza kutuma hapa na tuweze kuzungumza kuhusiana na hali hii ambayo tunaona ikiendelea, hali ambayo haijaweza kufurahisha kabisa, kwa sababu afisa huyu ambaye anahudumu katika ngazi ya chini katika Wizara ya Mazingira na Misitu amekuwa akidai pesa zinazosemekana kwamba zimekuwa zikinunua vitafunio. Zinasemekana kwamba zimekuwa zikinunua vitafunio na pesa hizo hajazitumia zote, amekuwa akijiwekea baadhi ama akijiwekea sehemu kubwa ya fedha hizo na kufanya akaunti yake kuwa na hela nyingi tu, wakati ambapo akaunti hiyo ilitakiwa kuwa na 2,016,000 tu iwapo afisa huyo haikuwa anatumia pesa zake. Sasa atakuwa anajibu ni pesa alitoa sehemu gani. Mara nyingi tunaangalia masuala ama hili tatizo la ufisadi likionekana kama suala kubwa, na tukiona vile vile kila mmoja analiangazia. Katika upande wa Azimio la Umoja tunaangalia kinara wa ODM anasema kwamba yeye katika uongozi wake anajua pale ambapo fedha ziko na atakuwa anachukua fedha na zinafanya kazi. Sijui atakuwa anatumia mbinu gani, lakini kwamba Kenya imekithiri ufisadi kabisa, na anayeumia hapa ni mwananchi wa kawaida na yule jamaa ambaye pia amesoma na hajaweza kupata fursa ya kuajiriwa kwa sababu labda huenda pesa ama fedha huwa ni shida ama ni shida. Lamek John anasema kwamba Kenya ina fedha chungu nzima, tukipata tu kiongozi ambaye anaweza kusaidia kucombat uchumi, na kwambia Kenya tutakuwa kupigiwa mfano. Alright, mwingine hapa anatoa mfano, anasema kwamba sisi tunabaki nyuma. Kwa mfano, nchi ya Ethiopia inatuzidi uchumi, wakati sisi tuko na resources nyingi tu ambazo tunaweza tukatumia na kufanya uchumi wetu kuinuka. Alright, thank you so much. Aha, mwingine huyo hapa anasema asante kwa mfano ambao umeutoa. Rais Magufuli aliamua kukata mishahara ya wafanyakazi na pia mshahara wake vile vile kwa asilimia kubwa. Hakutaka kuonyesha kwamba labda yeye anakata mshahara wa wenzake ama wafanyakazi na ilhali yeye hakati. Alionyesha mfano bora. Na Tanzania sasa hivi katika akimaliza utawala wake ama akifariki pale, tuliona uongozi wake ukiwa bora zaidi na ukifanya vizuri sana. Thank you so much. Huyo anatoa maoni yake hapo. Alright, nizidi kutazama maoni ya wale ambao wanazidi kutuma kwenye kurasa zetu za Facebook at Pure Africa TV at Kemanga Samuel. Tunacheki hapa na kuweza kuona baadhi tu ya yale ambayo mnatuma hapa. Alright, anaitwa nani huyu? Anaitwa James Mwita, anasema kwamba Kenya hatuhitaji mkopo kabisa, sisi wenyewe tunajitosheleza na yale ambayo tuko nayo humu nchini kuyafanyia kazi na tukapata hata Kusonga mbele kuzidi nchi nyingi sana za Kiafrika. Alright, isipokuwa tabu ni ufisadi ndo unakithiri hapa nchini, na sioni kama tunaweza tukasonga ama tutaenda pahali iwapo hali hii itakuwa inaendelea. Alright, thank you so much kwa maoni yako. Mtazamaji, kumbuka nimekuuliza kwamba Kenya ina deni kubwa. Deni hili unahisi kwamba ni la halali ama Kenya unahisi kwamba ama kwa maoni yako nafikiria kwamba Kenya inakopa ama inaweza kopa, au unafikiria pia inaweza kwenda pasipo hata mikopo? Maoni yako kwa Pure Africa TV kwenye ukurasa wetu wa Facebook na vile vile @KemangaSamuel, tuweze pia kusonga mbele na kusoma baadhi tu ya maoni yale ambayo unayatuma hapa. Elvis Jack anasema kwamba Kenya ni nchi ambayo ina uwezo mkubwa sana, lakini ufisadi umekithiri na sidhani kuwa ufisadi utakuja kuisha nchini humu. Iwapo ufisadi utakuja kuisha, basi Kenya itakuja kuwa taifa la kupigiwa mfano. Alright, mwingine anasema kwamba watu wanakula mshahara wa maelfu ya pesa, kwa mfano wanaokula pesa zaidi ya milioni na wengine wanapata mshahara wa 20,000. Hakuna haki hapo. Wale wa mishahara ya juu wapunguze. Okay, mwingine hapo pia anasema, anaitwa Johnson, anasema kwamba wale watu ambao wanalipa mishahara ya juu wanafanya kazi rahisi, na wale ambao wanahangaika hapa chini wanakula mishahara duni. Hii nchi haina haki kabisa. Sijui nani atakuja kututetea sisi wananchi wanyonge. Thank you so much. Huyo ni Johnson. Alright, mtazamaji wa Pure Africa TV, ni meze mate kidogo tu nirudi kutamatisha. Nitakapokuwa narudi nitakuwa narudi kukuaga, lakini usiondoke, zidi kutazama. Alright, asante kwa kutazama Pure Africa Focus. Mimi ni Kemanga Samuel, the Black Messiah. Ikiwa dakika 22 baada ya saa 9. Mwingine hapa anasema kwamba pesa ambazo zinaharibiwa Kenya hii ni nyingi sana. Wanasiasa wanachukua hela nyingi na kuharibu kwenye mikutano pasipo matumizi yanayofaa. Hizo ni pesa ambazo zingemsaidia mwananchi na kuboresha uchumi wa nchi. Aha, huyu anaitwa Zablon Keroche. Thank you so much, Zablon. Aha. Mwingine anasema kwamba tukipata rais ambaye anaweza kuwa kama Kibaki, angalau kidogo mambo huenda yakawa vizuri. Alright. Alright, mwingine anasema kwamba unless Kenya is led by a person who fears God, that is, and we shall see a blessed country, and may people see in their inner eyes what I see. You do not know what you see, what you do not know what you see. Peter Daughter, anaitwa Peter Daughter, ndo anazungumza, anasema hivyo kwamba iwapo Kenya itapata kiongozi mzuri ambaye anamcha Mungu, basi Tutaona nchi iliyobarikiwa. Aha, na anaomba kwamba watu waone kama anavyoona yeye. Sisi hatujui anaona yeye, lakini labda anaona kiongozi mzuri ambaye ni mcha Mungu. Labda kati ya viongozi ambao wanapiga kampeni pale kuna mmoja ambaye anamcha Mungu na mcheki, na mwingine labda hamchi Mungu. We don't know. We do not know. We don't know. Alright. Nimalizie tu moja hapa. Nimalizie tu moja hapa ya bwana mmoja anaitwa Alfred Mwaluma. Alfred Mwaluma anasema kwamba oh yawa, mimi najaribu kutazama na kufikiria jinsi uchumi unakwenda sasa hivi, mishahara ya wananchi wanyonge inavyorundikana, wakati mbunge pale bungeni anadai zile sitting allowance zake pasipo kujali yule mtu ambaye anakaa miezi mitatu pasipo mshahara. Alafu huyu jamaa anasema kwamba jamaa ashtakiwe na afunguliwe mashtaka, alafu hizo hela zichukuliwe na zinufaishe idara hiyo alikuwa kipora. Alright, thank you so much. Thank you so much Alfred, thank you so much. Hapo kufikia hapo tutakuwa tunatamatisha ama nitakuwa natamatisha. Ni matumaini yangu kwamba umekuwa na wakati ambao umekuwa mzuri na umeweza kuenjoy show ya leo Pure Africa TV. Mimi nichukue fursa hii kukuaga, niseme asante sana kwa kuwa pamoja nami. Naondoka. Hiyo kesho utakuwa naye Chamasi James katika Pure Africa Focus. Panapo majaliwa tupatane siku ya Jumatatu. Siku ya Jumatatu sasa hivi baada ya hapa, najua kutakuwa na maandalizi ya maziko ya mzee Kibaki pale Kasarani. Huenda nitakuwa naangalia ile chopa nitakuenda pale moja kwa moja na nitakuwa nafika Nairobi pale. So nitawaacha hapa. Nitakuwa naye Chamasi James kwenye maswala ya Pure Africa Focus. Tuchekiane hiyo Jumatatu majaliwa. Na natumai kwamba leo tutakuwa mnaenda kucheki mechi ambayo pia itakuwa ni mechi kali. All the best, may the best team win. Lakini mimi niko nyuma ya Manchester City kama nilivyokuwa nimesema, na tutakuwa tunaangalia mambo yatakavyokuwa yanakwenda. Mimi naitwa Kemanga Samuel the Black Messiah, nasema bye bye and thank you for listening and watching.